Sayari Simulizi ni kiwanda cha kuzalisha na kutengeneza simulizi hapa Tanzania. Simulizi ambazo hunakshiwa kwa maandishi na kalamu ambazo zina haiba ya Kiswahili fasaha na Kiswahili sanifu. Simulizi ambazo huandikwa na wabobezi wa Kiswahili. Nikukaribishe katika mwendelezo wa simulizi pendwa kabisa ya Revenge. Mwandishi wa simulizi hii ni Fahad Jinni. We Jini utaniua. Unaweza kumpata Fahad Jinni kwa 0657 1926 90, lakini pia kwa namba nyingine ya 0629 16 92 48. Lakini simulizi zote hizi na nyingine nyingine nzuri utazipata. Ingia YouTube, andika Sayari ya Simulizi. Usisahau kuandika hilo neno Sayari ya Simulizi. Ukifika huko, kitu cha kufanya ni kimoja tu, subscribe, jambo la kwanza hilo, lakini pia like, jambo la pili hilo, share, jambo la tatu, comment, jambo la nne, weka comment yako na sisi tutaipitia pale. Sehemu ya tatu, tuendelee pale ambapo tumeishia. Attention! Wakanyamaza, wakatazama sauti wapi ilipotoka. Ndugu zangu, naombeni usikivu wenu. Najua kila mmoja wenu hapa yupo katika mashaka, ana maswali mengi kichwani mwake, ila mimi naamini tuko hapa kwa ajili tu ya mtihani. Jibu ni moja tu, huu ni mtihani ndugu zangu, huu ni mtihani kama mtihani mwingine. So tunapaswa kuweza kufaulu na kuwa makini katika mtihani huu. Nadhani nimeeleweka hapo. Ndiyo, ndiyo captain, ndiyo kaka, waliitikia kwa kuweza kuelewa kile ambacho nimeambia. Sasa kilichokuwepo mbele yetu ni kusonga mbele. Tunaelekea mbele ya huu msitu. Kwa vile tayari nimeshapata kianzio, nilipanda juu ya mti nikaona sehemu kuna foka moshi hivi. Kwa hiyo huko tutaelekea. Sawa. Nikaongoza njia, wakanifuata nyuma yangu. Safari haikuwa ndogo, maana ilikuwa ni mbali kidogo, ila tuliendelea tu kwa kuweza kujikaza, tuliamini kuwa tutafika katika eneo husika. Kwa tahadhari kubwa, kila mtu alikuwa na kisu chake amekamata mkononi. Tulikuwa makini mno, maana lile pori lilikuwa ni zito kweli kweli, limesheheni sauti za wanyama wakali kama vile simba na wengineo. Tulipokaribia katika eneo la tukio, nikatoa ishara ya kukunja ngumi hivi kwa kumaanisha kuwa wenzangu wasimame, ngoja tuanze upekuzi. Tupo kwenye eneo ambalo ni geni kwetu, ili tuweze kujua usalama hapa, inatupasa tuweze kuwa waangalifu kweli kweli. Napendekeza watatu watoke kwa ajili ya kuweza kuchunguza hili eneo. Naomba wenye uwezo wa kupeleleza watatu watoke mbele. Ukimya ukatawala. Ndipo Leila akatoka. Moyo wangu ulishtuka kweli kweli. Baada ya muda mchache pia Frank naye akatoka, lakini pia na Sally akatoka. Nikasema da, naenda kuwapoteza marafiki zangu ambao mimi mwenyewe binafsi sihitaji waweze kunitoka. Hili eneo kwanza siliamini amini. Nikashusha pumzi, kisha nikawapa maelekezo, kila mmoja atapita njia yake. Baada ya dakika 20 murudi hapa. Hivyo walikwenda na kila mmoja alienda katika njia yake ambayo nimemwelekeza. Baada ya dakika hizo 20 wakarudi, na kila mmoja akatoa ushuhuda wa kile ambacho amekishuhudia. Ile kambi ilikuwa ni ya wawindaji haramu ambao kulikuwa kuna pembe za ndovu ndani yake, lakini pia sio pembe za ndovu tu, kulikuwa kuna ngozi za wanyama pia. Vile vile kulikuwa kuna wanawake ambao wamefungwa kwenye kibanda maalum cha mateso. Ni kama vile kulikuwa kuna utekaji pale. Nikawaomba ndugu zangu wachore ramani kwa wale ambao tayari waliingia kule ndani. Frank akaanza kunichorea ramani, lakini kwa upande wake Sally akaanza kunichorea ramani alikopita yeye, na huko pia Leila akanichorea ramani kwa kule ambako amepita yeye na kile ambacho amekiona. Nikawaza, nikaomba idadi ya watu waliokuwemo mule ndani, wakaniambia kuna watu watano ambao ni wanaume walioshiba shababi huku wakiwa na silaha za moto. Nikasimama kwa uchangamfu mbele ya wenzangu, kisha nikawaambia, jamani, hili eneo ambalo mnaliona ni eneo la wajangili. Wapo hapa kwa ajili ya kuweza kuua wanyama. Nadhani pia kwa kuwa tupo katika eneo hilo ambalo limekusanya wanyama, hii itakuwa ni mbuga ya wanyama, kwa sababu tumeona pembe za ndovu na mambo mengine mengine. Kinachohitajika hapa ni kwenda kuwakabili moja kwa moja. Minong'ono ikaanza, bwana, hatuwezi, haiwezekani. Minong'ono ikaendelea kiasi ya kwamba ikawa inaniudhi mimi mwenyewe.
Ndipo mkono nikaanza kuuona umeinuliwa na kijana mmoja kati ya wale. Alikuwa ni yule Bisho, mtoto wa waziri. Kweli wewe ni captain? Hatukatai, ni captain wetu pale kambini, lakini sio captain wetu katika maisha yetu yani. Haiwezekani sisi tuende tukakisogelee kifo kwa kuweza kukusikiliza wewe, hapana. Kwa kweli sisi tupo hapa sio wanajeshi, nadhani unalifahamu hilo. Sisi tumekuja mafunzoni tu na ni mafunzo ya muda mfupi. Kwa nini tuende tukauteketeza uhai wetu? Kilichotuleta hapa sisi tunatafute njia ya kuweza kuondoka na kinachotuhusu tu, au mnasemaje wenzangu? Kweli bwana, ndiyo ndiyo. Sikuamini kundi zima liliweza kumsapoti yule jamaa, yaani nguvu ziliniishia. Nashukuru kwa maneno yako, ila kumbukeni sisi ni Watanzania, tunahitajika kuweza kulinda nchi yetu popote tulipo, tunahitajika kuwa wazalendo wa hii nchi. Isitoshe, tumepata mafunzo ya jeshi kwa ajili pia ya kuisaidia jeshi ili tuweze kulinda nchi pamoja na kilichokuwepo. Ikitokea dharura kama hii, tunahitaji kuweza kusimama kuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kuitetea nchi yetu. Nani yupo tayari kuungana na mimi? Akainuka Sali, Leila pamoja na Frank. Wao ndio wakajitoa na kusema kwa sisi tutakuwa pamoja nawe. Nikashusha pumzi ndefu kisha nikazungumza maneno machache tu. Sisi ndio wenye uchungu wa hii nchi, si ndio? Sisi ndio tutaenda kuipigania hii nchi yetu. Nyie mnaweza mkaenda mkaipigania maisha yenu. Safari njema. Nikamaliza kuzungumza, nikaanza kutembea taratibu kuelekea eneo ambalo majangili wameweka kambi yao. Sali, Frenki pamoja na Leila wakanifuata taratibu na wao. Tukafika hadi katika kibanda kimoja hivi, tukajificha nyuma ya kile kibanda, huku tukisoma utaratibu wa pale pote ili tunaingiaje. Mimi nina wazo hapa la kuweza kuingia pale. Yule jamaa aliyosimama pale kati na kati, nitampiga ngumi moja ya shingo, kisha nitachomoa pistoni yake, halafu nitamrushia Frank ambaye atawaweka chini ya ulinzi wale wawili ambao wamekaa kitako bila silaha. Kisha wewe Sali utamrukia yule aliyekuwa pembeni mwenye silaha, utamdhibiti na kuhakikisha ulinzi pia. Lakini kuna yule jamaa ambaye amelala katika kiti, mimi nitamwekea tu kisu. Akileta ubishi nitamchoma visu, si ndio? Ndio, mko tayari? Tupo tayari. So baby, mimi sina kazi, si ndio? Alidakia Leila. Leila, tulia kwanza, acha masuala ya mapenzi hapa. Wewe utafanya kitu kimoja cha kuweza kutukava sisi. Ikitokea tatizo lolote, wewe ndio utakuwa ni msaada final. Sio, umenifahamu? Sawa jamani, hili jambo lichukue sekunde 15 tu. Nadhani tumefahamiana. Sote tukaelekea katika eneo la tukio tukajibanza. Ilikuwa tunaonana, tukapeana ishara ya kuhesabu mpaka 3, then tukaendelea kufanya lile tukio. Tukafanya kama ilivyokuwa. Baada ya dakika kadhaa, Neli aliwaweka wale wawili katika target. Wakati huo nageuka nyuma ili kuweza kumdhibiti yule aliyekaa kwenye kochi. Nikakutana na ngumi nzito usoni. Alinipiga ngumi moja kubwa sana na teke. Nikasimama, nami nikarudisha mapigo. Nyingine nikakwepa, nikampiga ngumi ya tumbo. Akaenda chini. Akainuka, akachomoa pistol. Cha kustajabu kukapita kitu kikubwa sana katika macho yangu, kitu ambacho sikuweza kukiona kutokana na kasi ambayo imepita. Ni kama kasi ya umeme hivi. Kikampiga yule jamaa. Yule jamaa alipiga mayowe ya maumivu. Kumbe alikuwa ni Leila. Alikuwa nyuma yangu na kuweza kumtupia yule jamaa kisu, na kikaenda moja kwa moja na kikamdhuru kweli kweli. Alinitoa msaada mkubwa sana Leila kwa wakati ule. Mwanzo nilidharau na kwa sikumpangia jukumu lolote, lakini mimi nilitumia akili tu. Niliamini Leila ni mlengaji mzuri. Okay, chukua silaha kisha njoo pale usimame na huyu, tuanze kumfunga kamba. Hawa wajinga wote tuwafunge, kisha magobole yao tuyakusanye pamoja. Tukafanya hivyo kwa dakika kadhaa. Nikachukua simu ya mmoja kati yao ambaye ameonekana kuwa ni kiongozi katika kundi lile. Nikaanza kupekua katika eneo la SMS. Nikaingia WhatsApp, nikakuta jina ambalo limeseviwa Boss. Nikaingia na kuangaza. Nikaangaza na kusoma chatting zao. Nikagundua alioseviwa kwa boss ni waziri mkuu Mr. Bwanga Kasim, kwa sababu alikuwa amepostiana picha na picha zake zilikuwemo mule ambao wamepiga pamoja. Na picha nyingine ziliashiria ujangili kwa kuwa ameshika pembe za ndovu na ngozi za wanyama. Ilikuwa ni habari mbaya sana akilini mwangu, kwa sababu sikutegemea kuona jambo lile.
Nikachukua ule ushahidi wangu na kujitumia katika email yangu, nikarestore ile simu, kisha nikapiga namba za msaada kwa ajili ya kuweza kuwapa taarifa. Wakaitrack ile simu na wakatupata eneo ambalo tupo. Walikuja dakika kadhaa tu. Lile kundi la watoto wa waziri pia nao walikuja pale wakiwa wanajichekesha tu, hawana hili wala lile. Si unajua tena wao wenyewe kujiokoa katika maisha yao walishindwa. Kwa hiyo ilikuwa wanautizama tu ule mchezo ili tushindwe, wajue wao jinsi gani ya kuweza kutimka kunapojulikana. Lakini tulisimama imara ili tushindwe, ili wajue jinsi gani wao ya kuweza kujiokoa huko msituni. Lakini ikashindikana kwa upande wetu sisi, tukashinda ile vita. Msaada ulifika. Kamishna alitupongeza sana na kutuahidi zawadi, jambo ambalo msaada ulifika. Kamishna alifika na kutupongeza sana na kutuahidi ahadi kwa jambo ambalo tumelifanya. Tulibeba kwenye magari na kurudishwa Morogoro mjini. Tulibeba kwenye magari na kufikishwa mpaka Morogoro mjini. Magari pia kutoka katika kambi yetu yaliwasili. Baada ya muda mfupi pia tukaanza kuyaona magari mengine mengine yakiingia pale, hususan na waandishi wa habari wale ambao tulikutana nao kule wakati tumekuja kupata msaada. Tulipokelewa kwa shangwe sana baada ya kuweza kuingia katika kambi yetu kule awali ambako tulienda kupata mafunzo. Mkufunzi wetu mkuu alikuja na kutupa hongera kwa kile ambacho tumeweza kukifanya. Amejivunia kwa kutoa vijana makini. Mazoezi yaliendelea, lile jambo likapita kama kawaida. Nilienda kujifunza mambo mengi sana ambayo nilihitamani kuweza kujifunza kwa vitendo, si kutengeneza mabomu tu, bali hata kutengeneza sumu kwa ajili ya kuweza kuwapiga maadui. Niliweza kujifunza huko. Siku ya kuhitimu mafunzo yetu ilifika. Ndugu jamaa na wengi walihudhuria katika sherehe yetu ya kuweza kutuaga tukiwa kama wahitimu. Tafrija zilikuwa ni nyingi sana, nyama choma zilikuwa za kutosha siku hiyo. Wageni walikuwa ni wengi sana, majukwaa yalifungwa, gwaride tulipiga, sherehe mbalimbali zitaradadi siku hiyo. Ikafika muda wa kuweza kugawa zawadi. Tuligaiwa wote zawadi, tukapewa medali kila mtu. Lakini kwa upande wangu mimi nilipata medali tatu. Medali ya kwanza ilikuwa ni ya nidhamu na medali ya shaba ni ya upiganaji, lakini nikapewa medali nyingine ya heshima kwa ajili ya kuweza kuwaongoza wenzangu kwa weledi. Baada ya muda kadhaa katika ile tafrija kuliingia magari 6 hivi pamoja na pikipiki 4. Walishuka walinzi katika ule msafara. Walinzi hao walionekana kuvalia nadhifu kama ni usalama wa taifa hivi. Wakaenda kufungua mlango wa gari kwa yule kiongozi ambaye amekuja naye. La haula wala quwata. Alikuwa ni yule waziri mkuu Mr. Bwanga. Sikutarajia kuweza kuonana naye katika hafla ile. Moyoni mwangu nilikuwa najisemea, huyu mhalifu alafu ni waziri. Jamani, jambo hili ni nini? Amekuja kufanya nini hapa? Lakini sikupata majibu, ikabidi tu nivunge. Baada ya dakika chache tuliitwa si ambao tuliweza kufanya lile tukio. Ilikuwa tupo watatu ndugu yangu. Tukaitwa pale mbele ya wale kadamnasi ya watu. Mkufunzi wetu wa kambi akaanza kusema, nina imani wazima wote, nashukuru pia kuja katika sherehe hii ya kuweza kuwaaga vijana wetu ambao wamehitimu kozi hii fupi. Niende tu kwa mada husika. Hawa vijana ambao mnawaona mbele yenu ni majasiri sana. Wameweza kuonesha ujasiri wao kwa kuweza kupigania na kupigana na watu ambao walikuwa na silaha na kuweza kuwashinda, na ni watu ambao pia wamewazidi umri. Vijana wangu, tumepewa ofa na rais ya kwenda kusoma chuo chochote hapa duniani mtakacho. Lakini pia kuna ofa nyingine hapa. Kama mnahitaji na kujiunga katika jeshi au kitengo chochote cha usalama hapa nchini, basi umepewa ruhusa hiyo. Tulifurahi sana baada ya kusikia hivyo. Najua mnajiuliza kwa nini vijana wachache tu ndio ambao wamehusika katika lile eneo la tukio. Ukweli ni kwamba tulikuwa tunawafuatilia hatua kwa hatua, yani sako kwa bako, ili tuweze kujua namna gani hawa vijana tulivyowapeleka katika zile mission, ili kuweza kujua ni namna gani anaweza kusurvive katika ile mission. Ila hawa tu peke yao ndio waliweza kuonesha hawana utofauti, walisimama licha kuwa ni wachache, lakini wameweza kupambana. Lakini niachane na huo ujasiri wao, pia wametunukiwa $100,000 kwa kila mmoja. Wameshatumiwa tayari katika akaunti zao za benki, na sasa hivi hakuna chengine zaidi ya hicho. Chengine tu ni waombe, mkitoka hapa tukutane ofisini kwangu vijana. Asanteni. Tulifurahi sana mimi na wenzangu. Sherehe ziliendelea pale, lakini waziri naye alipata nafasi ya kusema neno, akasema maneno akaondoka.
Tukaruhusiwa kwa ajili ya kuweza kupiga picha ndugu jamaa na marafiki. Wakati napiga picha, yule mheshimiwa waziri naye alikuja, kisha akaniambia tupige picha kijana. Nikapiga picha na yeye pia. Wakati tunapiga picha alinipa mkono. Katika ule mkono kulikuwa kuna kitu ameshika hivi, nikakichukua na kuweka mfukoni. Nashukuru ndugu zangu pia walikuja na kuweza kuniona. Nikapiga nao picha, maisha yakaendelea. Baada ya pale tukaondoka na kuwasili katika ofisi ya mkuu wa kambi, mimi pamoja na Sali, Leila na Frank. Tuliwakuta watu wawili pamoja na mkuu wa kambi. Karibuni, karibuni ndugu zangu. Asante saa, tuliitikia kwa pamoja. Hawa mnaoona hapa ni usalama wa taifa. Wamependezwa na utendaji wenu wa kazi na wanahitaji mujiunge nao, lakini sio amri, ni ombi. Kwa hiyo munaweza mkakubali au kukataa. Kila mtu alikuwa anafikiria mambo yake kichwani, lakini mimi bila hiana nikasema, kwa heshima yenu na kwa heshima ya nchi yangu nipo tayari kujiunga na jeshi, kisha mtanipeleka huko katika usalama wa taifa. Hilo ni pendekezo langu. Wakanipigia makofi, kisha akapewa Leila. Leila yeye hakuficha hisia zake, alisema kuwa hahitaji ofa yoyote ile. Alikataa na kusema kuwa yeye anahitaji tu kwenda kusoma udaktari. Hiyo alimpigia makofi kutokana na jambo ambalo ameweza kulichagua ni jambo zuri na ni njia yake. Sali yeye alikubali kuungana na mimi kuwapitie jeshi kisha tuende zetu huko usalama. Lakini kwa upande wa Frenki alikubali yeye aishie jeshini tu. Maombi yetu yote alikubaliwa. Tukapewa mapumziko na tukapangiwa siku ya kurudi, kisha tukaruhusiwa sote tuweze kuondoka. Kila mmoja aliweza kufuata mizigo yake katika bweni ambalo ameweza kukaa awali. Mimi na Sali tukaenda kuchukua mizigo yetu, tukaagana, tukabadilishana namba ya simu, kisha tukazungumza kwa uchache. Ilikuwa ni rafiki yangu sana, lakini kwa upande wangu mimi nikamtafuta Leila, nikamvuta chochoroni na nikampiga mate ya kutosha mpaka akalainika. Leila, nakupenda sana mpenzi wangu, tafadhali usije ukaniacha. Najua unaenda kwenu huko, unaweza ukatafutiwa mchumba. Naomba tu utambue kuwa nakupenda, utambue kuwa mie nipo sawa. Usijali Frank, mimi ni wako, tena wako peke yako. Kikubwa ni kutimiza ndoto zetu, kisha tutaoana. Nakupenda Fadi. Da, nilivutiwa sana na ukaribu wa Leila, lakini ikabidi tu lisilo jinsi nimwachie endelee na harakati zake. Nilisonga mpaka alipokuwepo mama yangu pamoja na mdogo wangu Nasra, nikakumbatiana nao kwa furaha, kisha tukaondoka zetu nje ya kambi. Sasa mama, tunaondoka na basi la saa ngapi? Basi la kwenda wapi mwanangu? Kwa mshangao mama aliniuliza. Si nyumbani? Kwani unataka kulala huku huku leo? Kumbe twende huko, alinijibu mama huku anaongoza njia. Tulifika kwenye maegesho ya gari tukakuta jamaa mmoja hivi mtaratibu sana, ametulia katika Prado la new model. Akanifungulia, karibu sana kijana. Akachukua pia mabegi yangu akaweka nyuma, akamfungulia mama mlango wa nyuma na Nasra mlango wa nyuma wakaingia. Mimi nikafunguliwa mlango wa mbele nikaingia, kisha na yeye akaingia katika sehemu ya kuendesha gari, likawashwa, Prado likaondoka. Nilikuwa na maswali mingi sana kutaka kumuuliza mama, lakini mama aliashiria kwa nisiulize chochote. Gari liliwashwa na kuelekea Dar es Salaam. Ilikuwa ni usiku ulishafika tayari. Tulifika kwenye mjengo mmoja wa kifahari kweli kweli. Gari lilifunguliwa ndani, ndinga ikazama ndani pap. Nikashuka nikaangaza mazingira ya eneo lile la kuvutia. Mama, hapa ni wapi? Mwanangu, hapa tupo Mbezi Beach na hii ni nyumba yetu. Karibu sana mwanangu. Da, nilijikuta machozi yanalengalenga kweli kweli. Nilikuwa na furaha na huzuni kwa wakati huo huo mmoja. Nilitegemea mimi ndio nibadilishe maisha ya familia yetu, kumbe yalikuwa tayari ameshabadilishwa tayari. Mama, nani ambaye amefanya huu wema? Ah, mwanangu, sio mwingine, ni kichwa cha familia. Nikadakia, baba? Ndiyo mwanangu, twende ndani. Twende ndani mwanangu, ukapumzike. Tulikota mpaka mlango wa kuingia. Ndani taa zilikuwa zimezimwa kupogiza kweli kweli. Tukafungua mlango, mara hafla taa zikawaka na kelele zikasikika. Unahisi kipi ambacho kitaendelea? Usiache kufuatilia sehemu ya 4 ya simulizi hii ya Revenge. Mwandishi ni Fahad Jinni. Lakini usisahau kufuatilia simulizi hii huko YouTube, andika Sayari ya Simulizi. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe huko, lakini kucomment. Hadi muda mwingine, alamsiki.